Ni kutoka uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Mchezo umetamatika hapa Mkwakwani na kikosi cha Dar es Salaam Young African wameweza kupata ushindi wa mabao mawili, goli la Stefano Aziz Ki na goli Halidi au Walidi Mzize ama Clement Mzize. Niko na shabiki nguli wa mashabiki huyu wa Dar es Salaam Young African. Ndugu, habari za wakati huu?
Salama tu, vipi hali yako bwana?
Mimi namshukuru Mungu. Ilionekana kusuasua Yanga kipindi cha kwanza, lakini baada ya Gamondi kufanya zile hesabu zake Yanga mambo yametiki. Wewe kwako kwanza mchezo uliuona wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni wa kupaniana sana, tena sana. Ukiangalia hata rafu zilizokuwa zikichezeka, ubabe ulikuwa ukiingia kwenye baadhi ya matukio. Lakini sasa kocha kama kocha aliweza kuusoma mchezo vizuri na akajua mapungufu ni wapi. Ikabidi aongeze mastriker pale. Na hawa watu wana bahati, lakini walikuwa wale hata tano. Magoli mengi Yanga wamekosa ya wazi kabisa, lakini mwisho wakaweza kufanikiwa.
Crispin Ngushi ameingia kipindi, lakini baada ya muda mfupi akatoka tena. Wewe umelipokeaje?
Crispin Ngushi ni mchezaji mzuri, lakini sijui leo imekuwaje. Mipira mingi ilikuwa ikimkataa. Hata sisi wenyewe tulikuwa tumeshaona na hata ile sabu iliyokuwa inafanyika tulikuwa tumeshajua kama Crispin Ngushi anakwenda nje. Leo amekuwa iko nje kabisa kile kiwango chake cha kawaida. Sasa ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemwona na Kaizer Chiefs akicheza, ni tofauti na huyu ambaye tumemwona hii siku ya leo. Lakini kwa sababu Yanga ina kikosi kipana, imeshajua itoe nani imuingize nani, na wakafanya hivyo na wakapata mafanikio mazuri sana.
Pale katikati tuliona bato ya watu wawili, Faisal Salum Toto pamoja na Mudathir Yahaya. Wote hawa ni Wazanzibari pia ni Watanzania. Wewe kwako leo performance ya Faisal, ingawa wewe ni shabiki wa Yanga, umeionaje? Ni kama vile mechi aliitaka hivi.
Faisal aliipania hata kwenye vyombo vya habari alishasema, hata katika mitandao alishasema mkitaka kumuona Faisal ambaye yupo basi mtamuona Tanga. Kwa hiyo alitumia nguvu nyingi kutaka kuonesha kile kitu. Brothers, kufichi Yanga wamesajili bwana. Hapo kuna viungo sawa sawa, wameweza kumdhibiti na hakuweza kufanya lolote, na kama umeona matukio yale mashuti ya Fei unayoyaona hakufanikiwa kupata shuti hata moja. Ameweza kukaba, ameweza kudhibiti, na mpaka mwenyewe dakika ya mwisho amekata tamaa, amekata tamaa kabisa.
Ukiangalia kikosi cha Yanga cha msimu uliopita, kocha Nabi na kikosi hiki pale mbele au nyuma wameongezeka watu wawili, yule Yao ambaye ni usajili mpya pamoja na yule Max Nzengeli. Hawa wameonekana wakiumudu mchezo kweli kweli, sana sana Max Nzengeli. Neno moja kwa Max.
Max ni mchezaji mzuri sana sana tena, lakini mimi sikuwa na mashaka na Max. Nilikuwa najua kama ni mchezaji ni mzuri sana na ameonyesha na tulimuona hata nyuma na mpaka sasa tunaendelea kumuona. Ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi na anakaba sana. Sasa lakini mimi ukiniambia katika usajili Yanga waliofanya mzuri, ile beki yao sio mchezo. Ile ni funga kazi. Yaani ile mimi kwa mimi usajili wote wa Yanga ukiniambia nikupe usajili best wa Yanga namba walionikosha mimi hapa, nasema yule beki hakuna mfano, na vibaya mno, na anajua kukaba, anajua kupanda, anajua kujiposition yeye pamoja na wachezaji wenzake wote wanajua jinsi ya kupanda na anatuliza pressure kwamba hapa kaba, hapa usikabe. Mchezaji mmoja mzuri mzuri sana.
Tunaiona wapi Yanga?
Bado ni mapema kwa sababu kama cheza mechi ya majaribio na mechi hii, lakini na imani kwa Yanga hii kama watacheza mechi za ligi 3, 4, 5 tutaitazamia Yanga mbali sana. Yanga ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Na
Kesho ni Simba na Singida. Neno moja, nani hapa unamwombea uende kukutana naye hatua inayofuata?
kesho ni mchezo mgumu sana. Hata mimi hii ya leo pia nilikuwa najua goli kupatikana dakika 80 na 90 huko sio kitu rahisi. Huu mpira pia ulikuwa mgumu.
Mlitegemea hilo.
Yani tulijua kama mpira mgumu. Kwa hiyo hata Singida na Simba sisemi vibaya vyovyote, na waombea Simba na waombea Singida, lakini mpira utakuwa ni mgumu, sio rahisi kwa sababu Simba wako sawa sawa na Singida wako sawa sawa.
Shukrani mzee wangu.
Asante sana.